Heshimu walimu wenu, na mkiwaheshimu walimu wenu ndio mtafanikiwa kwenye masomo yenu.
Mkurugenzi wa kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar, Asha Salim, amesema ni muhimu kwa wadau kuona namna ya kuwasaidia wanaoishi katika mazingira magumu, si katika familia tu, bali hata katika taasisi za serikali na binafsi, misaada ambayo itawezesha taasisi hizo kuwafikia walengwa. Shirika hili la SOS Zanzibar limeamua kutoa msaada wa makabati ya kuwekea vitabu, sabuni zitakazowasaidia kufanya usafi wakati wa shule, sambamba na kutoa sare kwa watoto wenye mazingira magumu zaidi katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mkurugenzi huyu anafahamisha kuwa msaada huu ni sehemu ya kutekeleza miradi katika kuwezesha wanaoishi katika mazingira magumu.
Wale watoto wa kimaskini wanaotoka kwenye familia za maskini, wengi wao tunawaona kwenye skuli za serikali, hatuwaoni kwenye skuli za binafsi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na nyie kuhakikisha haki ya msingi ya mtoto, moja kati ya haki zake basi ni elimu, nayo inatimizwa ipasavyo kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Halmashauri Manispaa, siku hizi inaitwa Manispaa ya Wilaya Magharibi A. Pamoja na hayo, SOS pia itakabidhi uniform, seti za uniform mbili, yani nakusudia uniform kama ilivyo kamili ya mtoto kwa watoto 80 ambao tuliambiwa hali zao ni ngumu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo uliolenga skuli ya Bububu A na skuli ya Bububu B, mwenyekiti wa kamati ya skuli hizo Msuri Hamisi amesema kuwa ni muhimu kwa wazazi na walezi kuunga mkono jitihada hizo ili lengo la kuimarisha elimu kwa vijana wao lifikiwe.
Usiku, mchana, temu yote sisi tuko bega kwa bega. Walimu wa Bububu hawalali. Halikadhalika na sisi wazee, hususan mimi mwenyekiti au sisi wenye viti, mkurugenzi kishatuongezea kazi, kwa sababu katika usimamizi wetu ina maana kishatuongezea majukumu kuhakikisha kila kitu kinasimamiwa katika mpangilio wake, na sisi tutakuonyesha kwamba tuko tayari. Hivi ulivyotuletea tutavituza kwa hali ya juu, ili ukija ujue kweli sisi tuko tayari.
Kwa upande wao, wakuu wa skuli hizi wanasema msaada huu ni ishara njema kwa mashirikiano katika kulisogeza gurudumu la elimu, wakisisitiza msaada huu ni chachu ya maendeleo ya skuli zao, sambamba na kuahidi watatunza ili vifaa hivyo viishi muda mrefu na vitakavyotumika kwa azma iliyokusudiwa.
Tuliwahi kupata msaada wa meza na viti vya maandalizi kwa Bubu A na B. Tulipata viti 120 na meza 6. Skuli yetu iwe na mabadiliko, iwe na maendeleo, iwe ya kisasa, iwe na ufanisi mkubwa sana.
Mkurugenzi alivyotuambia kwamba atatusaidia, basi mheshimiwa uwe karibu kweli, kwa sababu hili ni banda mvua, banda jua, si banda mvua. Ikija mvua humo hakuna mwanafunzi atakayekaa. Kwa hiyo tunaomba ushirikiane na hao wabunge, wawakilishi, madiwani pamoja na SOS, tusaidiane ili kwamba hili banda tuwezekewe kama vile ulivyotuahidi.
Kijiji hichi cha kulelea watoto Zanzibar SOS bado kinaendelea kutekeleza miradi yake kwa makundi mbalimbali ili kuhakikisha wanawafikia watu wengi wanaoishi katika mazingira magumu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.